Ladies and gentlemen, my name is Lay from LGTI Finest. Na leo bana nipo hapa na mgeni wetu amekuja kututembelea, na leo mada yetu ni kuongelea ushindi aloupata dada yetu hapa, pia na ni mikakati gani ambayo ameiweka katika akili yake kwenda kuiofa jimbo la upande wa kulia. Dada, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Agata Pasian Tango, ni mbunge jimbo la Getini Kulia.
Okay, karibu sana LGTI Finest hapa.
Asante sana.
Okay, dada, tukotaka tukuulize maswali mawili matatu.
Ndio,
Wana dada, katika historia yako hapo tumeona kwamba ni mara yako ya kwanza katika uongozi, si ndio?
ndio, ndio,
Okay. Bana, mimi nataka nikuulize changamoto ambazo ulizipata wakati wa kupigiwa kura pale, kwa sababu naona mkopo wa bunge ni wengi, mnagombania kinyang'anyiro hichi cha kuwa wabunge upande wa jimbo la kulia.
ndio, ndio.
Ni changamoto gani ambazo ulikuwa umezipata?
Changamoto ziko nyingi. Kwa mfano, unapoenda labda kuomba kura, wanaanza kukuuliza unasimama na mbunge gani wa kiume, unasimama na rais gani. Lakini kwa sababu ya kujipambania mimi peke yangu, nikiamini kwamba labda mbunge hana rais, hata kama ukimsapoti A au B, akishinda A utafanya kazi chini ya rais yoyote, akishinda B utafanya kazi chini yake.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kiukweli, nilichokuwa nakipambania mimi ilikuwa ni nafasi yangu.
Na okay.
Ndio, ndio.
Okay. Ulijisikiaje pale wakati wanaanza kutangaza pale kwamba fulani mshindi, fulani amefeli, fulani amefeli, alafu ukajikuta jina lako umeshinda pale, ulijisikiaje?
Nilifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni mchangano wa watu watatu, wote tunagombana nafasi moja.
Okay.
Kwao ni Mwenyezi Mungu tu ameruhusu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Bwana, huyu ni dada Agata hapo, umeona jinsi anavyojielezea kuhusiana na changamoto alizozipata katika wakati ule wa kupambania au kuchagua nani ambaye anafaa kuongoza watu wa upande wa jimbo la kulia. Okay, dada Agata, mimi nataka nikuulize bana, ni mikakati gani ambayo umeipanga au wakati ule unaenda kuchukua fomu, ni mikakati gani ambayo ulisema bana, mimi ni Mungu akinisaidia nikiwa nani mbunge nitaenda kuwafanyia watu wangu ambao wamenichagua mimi?
Ndio. Ndio. Oh, asante sana. Kiukweli kitu ambacho nimeona kitakuwa ni rahisi kwanza, niliona changamoto kwanza, ndio maana nikawaza kwamba nahitaji kuwa kiongozi wa upande huu ili niweze kutatua changamoto zao, kama muda utaruhusu na Mwenyezi Mungu ataruhusu na kambi ambayo nitakuwa nayo itakubaliana nami. Kwanza kabisa kuna changamoto upande wa kulia, kuna daraja moja liko pale JD Lodge.
Okay. Okay.
Huwa tunapata shida wakati wa mvua, maji yanatiririka sana, inakuwa kama mafuriko fulani hivi. Unakuta tunachelewa darasani, hata kipindi cha mitihani tunapata changamoto, tunachelewa kuwahi kwenye mitihani. Inatulazimu kuongeza muda wa kutoka room na kufuata njia ambayo ni sahihi kwa wanafunzi ili kuwahi. Sasa hapo mi naona kwa sababu sasa hivi nimekuwa ndiye, tutaenda kuweka mchakato wa kuunda nguvu kazi kwenda kuangalia pale ni namna gani tutaweza kupata daraja ili kuachana na kufuata njia ambazo zinatumia muda mwingi sana.
Ndio.
Yeah.
Okay, asante dada Agata.
Ndio.
Bana, mimi naamini katika uongozi kuna changamoto na changamoto nyingi sana, na ukiangalia unaoenda kuongoza ni watu wazima pia, umeona.
Ndio. Ndio.
Wewe umejipangaje kwa tuseme kwa changamoto za watu? Kwa mfano wanafunzi, unaamini kabisa kama wanafunzi wameshindikana kwa marekcha kina nani, wewe ni unaenda ni mwanafunzi mwenzao, utaendaje kuwaambia kwamba bana, jamani, tukafanye jambo moja mbili tatu, au twende tukatengenezeni daraja, afu ukiangalia naye bado ni mtoto wa kike, utawashawishi vipi hizo nguvu kazi hizo?
Kwanza kabisa nitawafuata, yani kama ambavyo nilifuata kwa convince mmoja mmoja, nitamfuata mmoja mmoja na kumweleza.
Ya, ndio.
Naamini kama ni mtu mzima itakuwa ni dhahiri kwamba itakuwa rahisi kunielewa, kwa sababu si yeye tu, kuna kizazi chake na kizazi chake wanaoendelea kuja watahitaji kupita hiyo njia.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni faida kwake yeye pamoja na vizazi vyake vifuatavyo. Yeah.
Okay, asante sana. Okay, huyu ni dada Agata hapa, mbunge wa jimbo la upande wa kulia, amekueleza ni mikakati gani ambayo yeye kabla hajawa kiongozi aliwish kwamba hichi kitu ni mimi nikiwa ningekuwa au ninatarajia kama nikiwa nitaenda kutatua. Hatimaye sasa ameshakipata. Je, tutaona jinsi gani atakapoenda kuchapa kazi.
Usichoke kututembelea katika channel yetu ya LGTI Finest, YouTube, TikTok pamoja na Instagram. Asante sana. Ni mimi ripota wenu Ray. Tukutane wiki ijayo. Asante.